Mema, mema Yesu amenitendea mema, mema sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Asante mtumishi wa Bwana.
Amen.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kuanzia nilipokanyaga hapa nikiwa naumwa miguu. Kwanza nilianzia kwa mchungaji Yakobo, akaona niombea pamoja na mama mchungaji.
Amen.
Aliponiombea nikawa nimepata nafuu, lakini mpaka sasa naona niko sawa. Ndio maana nimeona kwamba tena leo nirudi hapa niendelee kusali hapa.
Pigie Yesu makofi.
Sasa watumishi wa Bwana, kitu ambacho nitawaomba mwe mnamuombea mchungaji Yakobo pamoja na mama mchungaji.
Amen. Amen.
Nilipofika kwake walinipa usia mzuri sana, hata mimi nilikuwa nimekata tamaa katika ugonjwa wangu wa miguu, lakini sasa naona Mwenyezi Mungu ndio muweza wa yote, ameniponya miguu na niko sawa, sasa niko vizuri.
Kweli. Kwa Yesu. Amen. Yesu.
Bwana mchungaji, unanionaje siku ile niliyokuja na sasa kuna utofauti?
Baba. Leo hebu pigia Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Mimi naona leo kwamba amerudi kuwa kijana, amekuwa kijana.
Safi.
Haleluya.
Amina.
Leo unaona kapendeza kidogo, leo umezidi kunawiri.
Ndio, naomba Mwenyezi Mungu akupe roho ya tu, naombea watu wanapona, akupe ujasiri, yaani ongeze zaidi ya hapo.
Amen. Yesu. Amen.
Amina.
Kuna kitu nataka nizungumze kwa huyu baba. Geuka wakuone. Huyu baba alipokuja mara ya kwanza nyumbani alikuwa ameteseka na mguu.
Hebu mke wangu si uje usimame hapa, na wewe ndio ulisababisha nikafika hapa.
Na mama watoto njoo. Muite baby, muite baby. Sema baby.
Baby, baby, baby.
Baby njoo.
Yeah.
Huyo ni baby wake jamani.
Huyu ni baby yangu huyu, ndiye alisababisha nikafika kwa mchungaji hapa, nikawa nimekata tamaa, lakini kwa kauli yake ambayo ni baby, hii ndio taa yangu. Sasa ndio sasa na yeye anaweza akawasalimia. Asalimie kwa jina la Yesu. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante Yesu, namshukuru Mungu kwa kumponya mume wangu. Alikuwa anaugua ukweli, alikuwa hata usiku lilikuwa silali, alikuwa anaamka na ananyosha miguu analia, lakini nilipokuja kwa Yesu Mungu amemponya. Nashukuru Mungu, sina cha kumlipa Mungu, lakini nashukuru Mungu kwa mapenzi yangu aliyenifanyia kwa mume wangu. Sio kwa mume wangu mwenyewe, amenitendea hata kwa vijana.
Amen.
Nilikuwa na vijana nyumbani hata ambayo walikuwa wanisalimii, lakini siku hizi tunaongea na kijana tunanisalimia. Mpaka hata jana nilikuwa nikimtuma kwenye kazi, alikuwa ni aende, alikuwa ni kiburi sana, alikuwa anakataa. Lakini kwa sababu kwa mapenzi ya Mungu, kijana kama jana tulifanya naye kazi kwa roho nzuri vizuri na haya yote.
Pigie Yesu makofi.
Amina, haya yote ni mapenzi ya Mungu.
Amen.
Pia na ushuhuda wangu mimi mwenyewe kwa ajili ya mafungo haya. Mimi nilikuwa nasali Romani Katoliki hapo Sirari.
Yes.
Lakini nilikuwa nasali, nilikuwa bado namuomba Mungu. Tulipo mume wangu kuugua, nikajua mchungaji Yakobo yuko hapo, nikaonyesha, nikaja kwake. Nilipokuja kwake mchungaji amenitendea mambo makuu. Mimi mwenyewe nilikuwa naumwa, tumbo lilikuwa inanisumbua, likinisokota nasikia kama ni vitu vimenichoma. Kichwa kenyewe kilikuwa kina, yani nilikuwa sijitishi hata ndoo. Nikijitisha ndoo naenda mtoni leta ndoo moja. Nasumbuliwa na kichwa kinanipasua kabisa. Lakini jana nilipoenda shambani nikasema Mungu ananiambia beba mahindi kidogo, kichwa hakitakusumbua tena. Nikasema kwa jina la Yesu kichwa hakitanitisha kwa jina la Yesu.
Kimeshindwa kwa jina la Yesu.
Lakini tangia jana mpaka usiku nikalala mpaka leo nimeamka. Sijasikia kichwa wala sijasikia tatizo lolote.
Sifa kwa nani?
Na kwa Mungu.
Sifa kwa nani?
Kwa Mungu. Amina. Ninajua eti Bwana Mungu ameniponya na ninasema Bwana ni mwema wakati wote kwa mambo yote aliyonitendea. Ila sitatamka kwa kunitendea Mungu aliyonitamka. Mimi mwenyewe nitajua chenye nitakuja kumtendea Mungu kwa sababu maneno aliyonitendea.
Amen. Amen.
Amina. Nashukuru Mungu kwa jina la Yesu.
Asante, asante. Simama kwanza usiondoke. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hawa watumishi wa Mungu walikuja mara ya kwanza nyumbani. Walikuja huyo Josephat akiwa anauma sana mguu. Sasa alipofika pale baada ya kuombewa, akasema yeye anataka bora afe aende kuzimu. Jehanamu, alisema aende jehanamu. Nikamwambia baba, ukimuuliza kwamba nilimtukana, nikamwambia hivi una akili inayofanya kazi?
Hivi wewe ni mjinga kiasi gani? Unajitambua. Ni huyo mimi nilimtukana. Nikamwambia ukifa leo hii moto wa jehanamu unakusubiria. Ufe uache mama kama huyu mlemba mjane. Wanaume wanachukua, una akili mjinga wewe. Nilimtukana. Nikamwambia simama kwa Yesu. Yesu anaweza. Akajenga imani watumishi wa Mungu. Ndio huyu. Alikuwa amekata tamaa katika maisha, maana alikuwa Mungu, alikuwa usiku halali. Akilala usiku anaamsha mke wake, amka wewe umelala, una raha, unalala, mimi nateseka, naamsha mke wake, anaamka kukaa. Alikuwa analia usiku halali, lakini tunamshukuru Mungu ametenda miujiza juu ya maisha yao.
Amen.
Mpigie Yesu makofi maana anaponya. Sema Yesu anaponya.